Asalamu alaikum mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kuja katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe hapo chini ya chaneli yangu, hapo kwenye jina la channel kuna neno limeandikwa subscribe, uliguse hilo neno utakuwa umetisha sana. Sasa leo kuna watu waliniuliza kwenye video iliyopita, wakaniuliza mbona uligusia thumbnail hukuelezea ni kitu gani thumbnail nini? Sasa leo nataka nitoe darasa kidogo na nitaweka video ya kuelekeza jinsi ya kuseti thumbnail. Sasa thumbnail ni kitu gani? Thumbnail kwa wale ambao walikuwa hawafahamu thumbnail ni kitu gani, thumbnail tuseme ni cover photo au ni cover ya video ambayo unaiweka baada ya kuupload video. Nadhani kama umepita kwenye YouTube channel ya mtu yoyote yule, utakuta pale juu, kwa mfano wale wanaotengeneza movie sana sana, utakuta pale labda movie inaitwa Dunia. Sasa movie inaitwa Dunia, pale juu kuna picha inatambulisha hiyo movie. Sasa hiyo picha inatambulisha ile movie kwa pale juu, kama kuitambulisha ile movie, hiyo picha ndo tunaita thumbnail. Sisi tunaelewana hapo? Hivyo basi ile picha ina maana gani au kazi ya ile picha ni nini pale? Ndio leo sasa nataka niende, mtanisamee kidogo, afya yangu haiko vizuri. Sasa thumbnail kama thumbnail ina maana nyingi na ina maana kubwa, ina faida na pia ina hasara, ina uzuri na ina ubaya wake, na nitaelezea ubaya wake ni upi, uzuri wake ni upi. Iko hivi, nitaanza na mazuri, nitaanza na mazuri kwanza, nitaanza na mazuri ya thumbnail. Unapokuwa umeupload video na unataka kuiwekea thumbnail, ambapo utaingia kwenye YouTube Studio, utakuja hapa kwenye content, utakuja utagusa hiyo content unataka kuiwekea thumbnail, utakuja utagusa hapa kwenye hii alama ya kalamu, utagusa tena alama ya kalamu. Unaona sasa ikishafunguka kama hivi, kuna hii sehemu imeandikwa custom thumbnail. Unaona utakuta kuna picha tayari YouTube walikuwa wameshakuwekea pale ya kutambulisha video yako. Sasa ile picha unayoikuta pale unakuta haina mvuto. Unachotakiwa kufanya unagusa hapa palipoandikwa custom thumbnail ili uweke ya kwako ambayo umeshaiandaa kutokana na hiyo video ambayo umefanyaje, umeiupload. Sisi tumeelewana hapo. Ndo utaingia hapa, utagusa, utaenda hapa kwenye faili, sawa. Ukishaingia hapa kwenye faili ndio utagusa unayoitaka, ita-upload moja kwa moja. Ukibonyeza hapo utabonyeza save, utakuwa umeisave. Sisi tunaelewana. Sasa uzuri na ubaya wa thumbnail ni tuanze na mazuri. Thumbnail kwanza inamsaidia mtu, yani sio inamsaidia mtu kwanza, inasaidia kutambulisha mada pasipo na title ya content yako. Kwa mfano labda mada ya leo ilikuwa inahusu ajali iliyotokea Arusha. Sasa kuna mwingine hasomi ile title ya video yako, anataka asome akiona tu thumbnail ili avutiwe. Kwa pale kwenye thumbnail unaweza kaandika ajali ya Arusha ukaweka na picha inayoonyesha mazingira ya Arusha na picha kama ni ajali, picha ya gari kidogo eneo la ajali hivyo, ukatia na neno ajali ya Arusha. Faida ya kwanza ni hiyo, inatambulisha mada kwa ukubwa zaidi kwamba hii video inahusu ajali ya Arusha kwa ufupi. Mtu akiplay video ndipo ataingia kwenye title ili apate detail zaidi. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, faida ya thumbnail. Thumbnail inasaidia kuweka mvuto. Ukiachana na kutambulisha topic, kuweka mvuto. Yaani mtu anaweza kaona thumbnail hata kama video yako ni mbaya, kupitia ile thumbnail ukajipatia views. Mtu akashawishika kuiangalia ile video. Sisi tunaelewana hapo? Narudia tena, ile thumbnail inasaidia mtu kuvutiwa na ile video yako. Kwa sababu mfano kama unatengeneza movie, unaweza kutengeneza movie labda inaitwa Jini Maimuna. Sasa ili mtu ile title uliyoandika pale iendane na ile movie kweli, mtu ashawishike kuangalia Jini Maimuna, Pale unaweza ukachukua mapicha picha ya majini jini unaweka pale, mtu ananyongwa anafanya kwa mtu anakuwa anasisimka, yani inakuwa inamvuta mtu kuplay na kuangalia nini na kuangalia ile video yako. Tumeona. Lakini pia faida nyingine ya thumbnail inakupeleka kwenye kitu kinachoitwa YouTube algorithm. YouTube algorithm ni mfumo ambao YouTube wameuweka, video zako zinapokuwa zinapata views wengi, na wao pia wanasaidia kufanyaje, kuzipush, kwa sababu wanaona hii account haifanyi scamming, hii account tayari imekuwa na iko kibiashara zaidi, kwa ndipo wanakuingiza kwenye algorithm. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ili uingizwe pia kwenye algorithm lazima video zako ziwe na thumbnail. Ndio maana na wao huo mfumo wa thumbnail wameweka, yaani ni kitu cha lazima cha kujaza unapokuwa una upload video yako. Sio, tunaelewana hapo? Kwa hiyo hizo ni faida za nini, za thumbnail au ile cover photo ya video yako. Lakini sasa twende kwenye hasara. Hasara ya thumbnail ni nini? Hasara ya thumbnail itakuja kutokana na wewe mwenyewe umeitengeneza vipi. Nikiwa na maana gani? Kwa mfano umeweka thumbnail ambayo haivutii, yani content ni nzuri, yani video ni kali, umeiandaa kwa ukubwa, lakini thumbnail uliyoweka haivutii. Ukaweka thumbnail tu, mradi umeweka thumbnail, hautopata views. Na hapo ndipo madhara ya thumbnail unaweza ukayaona, ah, kumbe thumbnail haisaidii chochote kile. No, cha msingi wewe ni kuandaa thumbnail nzuri ili video yako izidi kuwa na nini, na mvuto. Sisi tunaelewana hapo? Cha msingi ni kuandaa thumbnail nzuri ili video zako ziwe na mvuto. So ukiweka thumbnail mbaya na content yako pia itafanyaje? Itaharibika. Yaani mara mia uache zile zile ambazo YouTube wenyewe wamekuchagulia. So inakuwa inaonyesha kitu ambacho kiko ndani ya nini, ya content. Kwa sababu na YouTube wanapokuwa wamekuchagulia huwa wanatagi zile sehemu muhimu, ndipo wanachukua na zimekaa vizuri wanachukua, kuliko ukaweka ya kwako ambayo haina mvuto na ile content ambayo umefanya je, umeitengeneza. Kwa unaweza ukaharibu content kupitia thumbnail. Content kali, thumbnail mbaya, unakuwa umeharibu nini? Content. Huo ndio ubaya wa nini? Wa thumbnail. Basi kwa leo nilikuwa naelezea thumbnail ni nini, na nadhani mpaka hapo umenielewa. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Asante.